I can see the work you are doing, oh Lord. Na uliniambia mfalme, this is just the beginning. In the mighty name of Jesus, you told me, oh God, you are coming to raise wanarika juu because you are the God and you never lie. Start doing it, oh God. Anza kuwainua mfalme katika hii kanisa. Tunataka mfalme wa ajabu ukaanze kujidhihirisha, ukaanze kuaibisha maroho mbaya ambao wanasema, ambao wanaongea katika jina la Yesu. Tunaombea huyu kiongozi nguvu mpya, nguvu mpya, pamoja na wale ambao wanaongoza na wao, na waombea nguvu mpya, ukaweze kunena na wao, ukaweze kuongoza kwa njia ifaayo katika jina la Yesu. Mungu wetu na Roho Mtakatifu wa Bwana, penya kwa wana Sunday school, those who are reading there, oh God, because you are the first leader and you are the biggest leader, oh God. Give them strength, give them strength, give them more grace to serve you in truth and in spirit, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, wakati huu mfalme wa wafalme, ninakuomba ushuke Roho Mtakatifu wa Bwana, nakuomba Roho Mtakatifu wa Bwana ushuke ukapenye na ukatende ya ajabu. Mama Wambui, ningetaka upewe kipaza sauti ukaweze kutumalizia hiyo ombi ya kuombea kanisa yetu, wachungaji wetu, bishop wetu, leaders, hiyo yote ushikanise kwa sababu ya wakati, ukaweze kutumalizia hiyo ombi na Mungu wetu atakubariki.
Acha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Nĩtũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa marigĩrĩrio kĩgongona kĩega. Nĩ tũrahoya roho waku mũtheru nĩgetha thamake thĩinĩ wa kanitha waku kĩgongona kĩega. Ithe witũ, tũtingĩhota gwĩka wendi waku na gũikara ta mũbango waku tũtarĩ hamwe nawe. Tungeinua wachungaji wote, mfalme mwema, katika hii district ya Thika Central Bwana, ukawainue Bwana, ukawatetee na hata Bwana ukawahudumie katika maisha yao. Roho mũtheru wa Ngai ũrothamaka igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mbara ciao Ngai witũ rũaga, rũaga Ngai wa matu-inĩ tondũ wĩ mwega. Ũromambararia, ũromainua kĩgongona kĩega kĩroho na kĩbetha Ngai wa matu-inĩ tondũ wĩ mwega. Twahoya ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa ndungata ciaku kĩgongona kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunapoomba kwa ajili ya Pastor Kim na Mama Angel Bwana, nĩo tuĩte kuhani katika hii nyumba Bwana, tunakuinua Bwana, maana tunajua hawezi na nguvu zao. Mfalme mwema, wewe rohanagĩria hinya rũcinĩ Ngai witũ, ũromeroheria hinya wa gũgũtungatĩra Ngai wa matu-inĩ, mangĩnoga merohagĩria hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Roho mũtheru wa Ngai ũromatongoria no maheage mwerekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twafunika hii jamii na damu ya Yesu, twafunika hii jamii na damu ya Yesu, na twanena hakuna mabaya itakayowapata leo na hata siku za nyuma katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea nguvu mpya, neema mpya, ushindi mpya Bwana katika jina la Yesu. Kwa ajili ya viongozi wa kanisa hili Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, ukawaendelee kuwalinda na kuwaongoza, ukawape neema ya kuwa kitu kimoja na kunena umoja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mahali umewafikisha Bwana, utazidi kuwapa neema zako na nguvu zako ili waendelee kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, endelea kuwa nasi na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Mpigie makofi, tumpigie makofi.
Amen.
Wakati huu nataka tuende mbele za Mungu tukaweze kuombea nchi yetu. Tutashikanisha pamoja na familia zetu, our marriages, tushikanishe nayo kwa sababu ya wakati, na tuombee wagonjwa wakaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuombea nchi yetu, alafu tukaweze kuombea ndoa zetu, familia zetu, alafu tuombee wagonjwa wakaweze kupona. Na hii ombi tutamaliziwa na Ochieng.
Atakapokuambia umalizie, utamalizia. Uombee nation, uombee our marriages and our family, alafu uombee sick people to get healed. Hallelujah. Enda mbele za Mungu, hakuna wakati wa kungojea wimbo. Without song singing we can pray, kwa maana hatuna wakati. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako, kwa maana tumeona mfalme uliona ni vyema tukaweze kuzaliwa katika nchi ya Kenya. Mfalme wa wafalme, tunasema ni asante, tuna shukurani mfalme, hatuwezi tukaanza kuteta mfalme wa ajabu, kwa maana nchi hii ukituweka mahala hapa, ulituweka mahala hapa ili tukaweze kusimama katika pengo, tukaweze kuombea nchi yetu, tukaweze kuiombea, tukaweze kushika, kwa maana uliona ni vyema mfalme wa ajabu. Ndiposa asubuhi njema siku ya leo tumesimama katika pengo kusimama na nchi yetu ya Kenya. Mungu wetu, tunaomba ukaweze kutupigania katika mahala hapa. Kunayo mambo ambayo inaendelea, mambo mengine ni machafu ambayo inakuwa inakukasirisha ukiwa juu mbinguni. Mungu wetu, tunakuomba ukaweze kutusamehea na wanaotenda vile mfalme, vile mambo ya kinyama, mfalme wa ajabu. Wengine wanauana, wanakata into pieces. Almighty God, what is this? Oh dear Lord, come and lay, come and lay, come and lay. Hii sio nchi ambayo tunaweza tukataka, hii sio nchi ambayo inakufurahisha. Ukipeana katika nchi ya Kenya, uliacha nchi ya Kenya ikaweza kukufurahisha, lakini sio mauaji. Oh, libanganda Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana tawala. Tumekataa kuuliwa watoto wetu, tumekataa watu wako kutumika vibaya. Others are used, Almighty God, kwa sababu tu ya pesa. Wewe ni woheanaga Ngai witũ, uko provided. Provide for us, oh God, because you are good provider. Don't let us, Almighty God, kuingia katika njia zisizofaa kwa ajili ya pesa. Mungu wetu, uhai ulisema haiwezi katoka pesa. Ngai witũ, nĩ twagĩte thamana mũthamaki Ngai witũ, ana ciana citũ cigatũmĩkaga na kũragana. Ngai witũ, angĩ magatũmĩka na rapist. Oh, dibaganda Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana, this is spirit, na tumekuja kuikomesha hii roho chafu, tumekuja kuikomesha katika jina la Yesu. Ishikane iende kuzimu katika jina la Yesu, iende kuzimu katika jina la Yesu. Nĩ twarega Ngai, ithuĩ ndwĩkaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩka, ithuĩ ndwambararagia guoko Ngai witũ ũgacagũra ngano na thawani. Cagũra rĩu Ngai witũ, cagũra Ngai witũ katika nchi yetu. Ari baba waganda, Ngai witũ ũkogarũre, ũkamwathani ũgarũre mwathani, ũkogarũre mũthamaki mwega. Pindua nchi yetu ituwe nchi ya peace, nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ya umoja katika jina la Yesu. Wakati huu wengine wanasema wakati huu ni wakati wa politician. We declare no politician bigger than you, oh God. Hakuna naye neno kubwa kuliko yako, mfalme wa wafalme. Anza kunena, anza kufanya, anza kutawala katika jina la Yesu. Anza kutawala. Wewe ndiwe leader uria munene thĩinĩ wa Kenya yothe, uria munene thĩinĩ wa thĩ yothe. You are the biggest leader in the mighty name of Jesus. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja kwa ajili ya familia zetu. Tunasikia mfalme wa wafalme, mume aliua mke, tunasikia mke ameua watoto, tunasikia mume ametesa watoto, tunasikia mke amefanya. Tumekataa katika ndoa zetu, tumekataa katika ndoa zetu, tumekataa katika familia zetu, tumekataa katika watoto wetu, katika jina la Yesu. Jambo yote isiyo kufurahisha katika ndoa zetu, atĩrĩria kũhata, atĩrĩria kweheria, atĩrĩria kũruta mwathani, ambĩrĩria Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Ulisema wakati tutakapokuita utasikia Baba, utasikia mfalme, utajibu mfalme. That's why we are calling you today. That's why we are calling you, Father. Riba babaganda shama katara bogenda zikatara bagia, in the mighty name of Jesus. Atĩrĩria kũrũĩrĩra family citũ, ambĩrĩria kũrũĩrĩra Arĩa tũciaranĩirwo katika familia, wengine wamechotwa na pombe. We come to stop this in the mighty name of Jesus. Riba baganda zima maganda, kwa maana wewe ni Mungu. Ngai witũ rũgama, rũgama Ngai witũ. Kama ni mfalme, wacha wawe na kila neno yako. Angĩkorwo nĩ kũnyota, reke makũnyotere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke marĩage kiugo gĩaku, reke manyuage kiugo gĩaku. Ribabaganda zakatararara maganda, nĩ tondũ wĩ Ngai waragia. Anza kustop, Almighty God, roho ya pombe katika nchi yetu, roho ya pombe katika watoto wetu, roho ya pombe katika waume wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiakoneraira Ngai witũ, na nĩ tondũ nĩ ũhotaga, nĩ twagũthaitha mũthamaki mwega, ũrũĩrĩre mũthamaki baba arĩa othe arwaru Mwathani, arĩa othe mena ruo Ngai maraiga narĩ korwo baba wanengera kanya kangĩ ngũtungate, narĩ korwo Mwathani wahonia mũrimũ ũyũ ngũtungate. Ĩ nĩ atĩa Ngai witũ wana kũrema? There is nothing, oh God, inaweza ikakushinda. Waponye, waponye, waponye. Roho wa uponyaji tunaimwagilia katika dunia, hospitali, hata ambaye ameingia mahala hapa akiwa na mahali kunauma, Roho Mtakatifu wa Bwana anza kuponya, kwa maana unaponya, kwa maana unaponya. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Unaposema ndio, hakuna mwenye anaweza akapinga. Tunakushukuru mfalme wa ajabu, tunakuomba ukaweza kumalizia hiyo ombi katika jina la Yesu. Ochieng, tumalizie na hiyo ombi.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi wa leo, mfalme wa rehema. Baba, tumeona mkono wako umekuwa pamoja nasi. Baba, umetulinda, umelinda nchi yetu. Baba, hata hii city Bwana tumeabidhi katika mkononi mwetu. Baba, hii nation in this Kiganjo, oh Lord. Baba, tunakuabidhi Kiganjo katika mkononi mwetu, mfalme wa rehema. Baba, chochote tunapofanya in this city, Jehovah Lord, wacha tufanye according to your will, Jehovah Father. Baba, hata familia yetu, mfalme wa rehema, in this church Mountain Movers, Jehovah Lord. Baba, tumeabidhi Mountain Movers in your hand, Jehovah Lord. Baba, tawala katika hii kanisa, mfalme watakatifu. Tawala katika viongozi wa hii kanisa. Tawala in everything in this house, Jehovah Lord. May you receive all the glory, receive all the honor, O our Father, in the name of our Jesus Christ, O Lord. Baba, chochote mfalme wa rehema tulipofanya in this house, Jehovah Lord, Baba, wacha tufanye kulingana na mapenzi yako, wacha tufanye kulingana na mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, katika njia zote Bwana tulipopitia in this church, Jehovah Lord, Baba, wacha tupitia according to your will in the name of our Jesus Christ, O Lord. Father, our nation, Jehovah Lord, Baba, tumeabidhi katika mkononi mwako. Baba, hata waserikali wetu, mfalme wa rehema, tumeabidhi katika mkononi mwako, mfalme wa rehema. Hata president wetu, mfalme wa takatifu, Baba, wacha tumweke katika mkononi mwako, mfalme. In 40, 47 county, Jehovah Lord, wacha tu mfalme wa rehema tuabidhi katika mkononi mwako. Baba, tawala katika kaunti zetu, mfalme wa takatifu, sababu wewe ndio Mungu na wewe ndio mkuu. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa rehema, tunakushukuru na tunakupea sifa na utukufu zote ni wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na tumeamini.
Amen. Tumpigie makofi. Asante. Wakati huu ninataka tuombee our service of today. Tuombee wanarika kwa sababu watoto wetu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanapotea na hatuwezi tukafurahia watoto wetu wakiwa wakipotea. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na wanarika, watoto wetu, vijana wetu, tuwaombee ili hata wenye wako katika kanisa wakaweze kuvutia wenye wako pale mbali. Ufalme wa ajabu. Tukiomba hivyo Mungu wetu atatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuombea wazee wa mama Na service yetu, then tuombee date 8 mwezi wa 3 tuko na harambee, if you can remember. Tuiombee ile siku ikaweze kuwa siku ya fanaka, siku ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kujaza mifuko yetu, tukaweze kutosheka sisi na hata kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kwenda mbele za Mungu, tuombee watoto wetu. Father, in the mighty name of Jesus, we came before you this morning, O God, believing and trusting in you, O God, that you can do, Almighty God, mambo ambayo hatuwezi tukafanya, mfalme unaweza ukafanya. Jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe. Mfalme mwema, tunaomba ukaweze kupigania vijana wetu, tunaomba ukaweze kuwapigania, mfalme wa ajabu, kwa maana maandiko yako ndio inasema tulete watoto, tulee watoto wako kwenye njia zako, na hata wakiwa wakubwa hawatalegea, mfalme wa ajabu. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuomba ukashuke, Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa watoto wetu, ukaweze kuwapigania na ukaweze kuwatetea, kuwanenea mfalme, na ukifanya vile jina lako liabudiwe. Mungu wetu, tunaomba ukaweze kukumbuka hata wazee wote wa Mountain Mover wherever they are, Almighty God, ukaweze kuwaongezea, ukaweze kuwapa neema, ukaweze kuwapatia, mfalme wa ajabu, njia ya kukuogopa na kukufanyia, mfalme wa ajabu, kulingana na mapenzi yako. Mfalme, tunaleta wamama mbele zako, mfalme wa ajabu, ukaweze kuwapigania, ukaweze kuwaonyesha njia, mfalme, ili wakaweze hata kuongoza watoto wetu na hata wakaweze kuwa role model, Almighty God, into their family in the mighty name of Jesus. Dear Lord, reign, kwa maana wewe unaweza na hakuna muweza kama wewe. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba kwa ajili ya siku ya tarehe 8, mfalme, tunaomba mfalme, tarehe 8 mwezi wa 3 2026, oh God, we come to remind you we have a big harambee, a harambee ya kukujengea mfalme. Tunasema ni asante kwa vile ambavyo tumefika mahala hapa, lakini tunayo safari, mfalme wa wafalme, ya kukujengea nyumba yako ili ikaweze kuwa lembo, mfalme wa ajabu, because you are the one, Almighty God, who told us, oh God, tukaweze kukujengea, mfalme, a temple, Almighty Father, where watakatifu watakuja kukuita. Mfalme wa ajabu, tunakuomba ukatupatie, tuongezee, jaza mifuko yetu ikaweze kujazwa, ikaweze kupatikana, mfalme yetu, na ya kututoshe na ikatoshe katika nyumba yako. Ukifanya vile jina lako liabudiwe. Ile siku, mfalme, wacha ikaweze kuwa siku ya kufurahisha wewe, mfalme, na hata kumalizia hii kanisa ikaweze kuwa kanisa ambayo tungetaka, ambayo mchungaji yetu anaona, katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, usikubali maono ya mchungaji yetu ikaweze kuwa chini, katika jina la Yesu. Na nĩ tondũ wĩ mũheani, na nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũhingagia, ũkawĩke manene, ũkawĩke Mwathani mũthenya ũrĩa, Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambare na rĩtĩĩke, wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Naomba Alan ukaweze kutufungia hiyo ombi, tufungie hiyo ombi kwa haraka, kwa njia fupi.
Tuamini tunapoomba. Hapa ni wakati mwingine tunakuja mbele zako tukijua kwamba hakuna linalo kushinda katika maisha yetu Bwana. Tunakuja mbele zako tukijua kwamba tulikuwa tumesimama katika pengo Bwana ya kanisa hili, ya washirika hawa wa kanisa hili Bwana. Ukatutendee katika maisha yetu Bwana, ukawatendee katika maisha yao Bwana. Tunahitaji ukasimame na kanisa hili katika hali ya ujenzi Bwana. Vipindi vyote ambavyo vitafanyika mahali hapa Bwana viweze kutoka katika hekalu lako Bwana. Tutendee kwa maana tunakuhitaji mahali hapa Bwana. Katika ujenzi huu Bwana, bila wewe sisi hatuwezi Bwana. Tufungulie milango Bwana, jaza mifuko yetu na pesa Bwana, tukaweze kujitoa mahali hapa Bwana. Tufanye wafanyakazi mahali hapa Bwana. Wacha wafanyakazi wakajitolee mahali hapa Bwana kwa ajili ya ujenzi wako Bwana. Ninaomba ya machache nikijua kwamba Bwana unaenda kutenda katika kanisa hili Bwana. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Mpigie makofi. Wakati huu nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru kwa kusikia na kuyajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ombi ya kumshukuru Mungu tutamaliziwa na Mama Maxi kwa ufupi. Mshukuru Mungu anapojiandaa kukuja kutumalizia. Mwambie Mungu ni asante kwa sababu wakati ulianza kunena naye amekusikia, amekujibu. Mwambie Mungu ni asante. Father, we thank you for hearing and answering all our prayer.
We give you thanks, Almighty God. We worship you, oh Father. Thank you for everything, oh God. Thank you kwa kutusikiza, kututegea sikio lako bila kukuona mfalme wa, bila kuona mfalme kama ni jambo mfalme wa ajabu baya tunalolifanya, bila kuchoshwa nasi. Tunasema ni asante kwa kutusikiza. Jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe. Asante, asante mfalme.
Na tuombe. Mfalme, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba wetu. Pokea sifa, pokea shukrani Mfalme. Tunasema ni asanti kwa sababu tangu tulipoingia mahala hapa umekuwa nasi Mungu wetu, umetusikia. Pokea sifa, pokea shukrani. Ni mengi ambayo tumekuomba Mungu wetu, na tunajua ya kwamba umetusikia Mfalme. Neno lako linasema tukuite, na tukiwa hapa chini Mungu wetu utatusikia ukiwa juu mbinguni. Na tunaamini ya kwamba Mfalme umesikia maombi ya kila mmoja wetu tangu tulipoingia hapa Mfalme. Pokea sifa Mungu wetu, pokea shukrani kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu na wewe ndiye Baba wetu. Neno lako linasema ya kwamba tukuite na utatusikia Mfalme. We seek you, Lord, and we are going to find you, Jehovah Lord. We are here, Lord, seeking you, Jehovah. And we know, Jehovah Lord, that you are going to hear us this morning, Jehovah. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Twakabidhi ibada ya siku ya leo mikononi mwako, Mungu wetu, kijua kwamba utakuwa pamoja nasi, utatuongoza Mfalme. Twalika Roho wako Mtakatifu awe nasi, atuongoze Mfalme. Kila jambo ambalo tutafanya mahala hapa, twakualika Mfalme, ni kwa sababu tukijiongoza tutashindwa, lakini ukituongoza tutatokea hapa tukiwa washindi. Pokea sifa Mungu wetu, pokea shukrani. Na ni katika jina lako tumeomba na kuamini. Amen.
Tumpigie makofi. And naweza omba tukaweze kukusanyika hapa ili tukasome Bible study. And I apologize for the time nimekula, hata kama tumechelewa kidogo. Mungu awabariki.